Wewe blokeni. Wewe. Akajinyonga huyo.
Poa mwanangu Kago, vipi mwanangu?
Mbona kishada?
Kago sikiliza mwanangu, kweli wahenga walisema mwanangu, kumsomesha mwanafunzi sawa sana kulima shamba la miwa mwanangu karibu na shule mwanangu.
Ah, uligeuka TAMISEMI.
Sio TAMISEMI, sikiliza mwanangu Kago, mtoto nimemsomesha olevo, mtoto ameenda ilevo, mtoto ameenda chuo mwaka kwanza, chuo mwaka wa pili. Cha ajabu mwanangu, natoka kwenye graduation hapo mwanangu anaveshwa pete mtu mwingine mwanangu Kago.
Yaani ngoja, wewe umemsomesha kutoka?
Amepiga olevo, amepiga elevo, nimempiga chuo mwaka wa kwanza, chuo mwaka wa pili.
Mwaka pili.
Leo ninavyokuambia kulikuwa na graduation hapo chuoni kwao hapo. Cha ajabu mwanangu eti pete sijaveshwa mimi, nimeveshwa pete sijui mtu gani mwanangu Kago.
Ngoja hapo chuo akupata mkopo wewe unamlipia.
Mimi kila kitu na mwenyewe gharama zangu Kago.
Umelipia mkopo wewe.
Mimi kila kitu ninapokuambia Kago.
Kila kitu chuo wewe.
Chakula nini kila kitu hapo, anakula kidari na chips kavu yule pale kila siku ni mimi ndiye Kago.
Ukampa nini hii madaftari kila kitu.
Yaani hapa daftari anatumia makaunta buku mwanangu Kago.
Kwanza yatima wewe ndio kata TAMISEMI.
Ana baba, ana mama, ana ndugu yoyote, kila kitu mimi Kago. Cha ajabu eti Kago leo kwenye graduation hapo kuna mtu amevishwa pete sio mimi Kago.
Ngoja, kwa hiyo umesomesha mpaka chuo.
Mpaka chuo.
Siku ya mahafali ndo leo.
Ndo leo.
Unamkuta anavishwa pete na mtu mwingine.
Anavishwa pete na mtu mwingine, sijaamini Kago.
Kwa hiyo alikuwa mchumba wako, kumbe mchumba wako na mchumba wake.
Yaani Kago inanivuruga hii kitu Kago.
Kwa hiyo kwenye mahafali anavishwa pete na mchumba wake.
Anavishwa pete na mchumba wake eti.
Ndo kubwa.
Sikiza Kago mwanangu.
Ndo nakuwa hapo.
Kago.
Ni wewe toka. Wewe.